Naam, shukran sana Hassan Mugambi. Nafikiri kutoka huko tutakuwa tunaelekea moja kwa moja Kwale, manake Nick Gitonga tangu jana amekuwa anafuatilia kwa karibu sana maswala ya chanjo hususan kwa mbwa, paka, punda. Sijui leo hii ameweza kufika eneo gani, na sijui kama anao mifugo wako umewapeleka ama unaangazia mifugo wa wenzio peke yako, Nick Gitonga.
Asante, tumpigie makofi Bwana Keter kwa sababu ya makaribisho hayo mazuri.
Mimi bado sijapeleka mifugo yangu kwa sababu hasa kile ambacho wanafanya hii leo chama cha wafanyikazi ama chama cha madaktari wa mifugo hasa ni kujaribu kuwapatia chanjo mbwa, paka na hata punda.
Nataka kuwafahamisha kwamba sherehe yetu ya leo inaunganisha serikali ya kitaifa kupitia maalum ya mifugo ya serikali ya kitaifa pia na sehemu ya kaunti ya Kwale.
Na kwa sasa nipo katika eneo la Majimboni hapa Shimba Hills ambapo hii leo wanaendeleza hilo zoezi la kuwapatia chanjo, ikiwa kama kilele chake ni kutokana na kusherekea siku ya kukabili kichaa cha mbwa, na tukifahamu kwamba jumla ya mbwa ama jumla ya vifo 50,000 vinasababishwa na kichaa cha mbwa.
Kwa hivyo kuna ushirikiano kaunti ya Kwale na serikali ya kitaifa pamoja na makampuni mengine mengi yanahusika katika kukabiliana na kichaa cha mbwa. Wageni wetu wa heshima wameenda kwa sababu ya kuweza kufanya zoezi lingine kwenye redio na televisheni za kitaifa.
Na kwa sasa wacha tu mpiga picha yetu aweze kuangalia.
Kwa hivyo nafasi hiyo ili waweze kuendelea, na kwa hivyo nitawapa nafasi wale wa
Unaona baadhi tu ya mbwa ama mbwa hawa wanapewa chanjo na idara ya mifugo kutoka kwa serikali kuu, kwa sababu wanasema maafa yake ni mengi mno.
watutumbuize kama wamefika tayari, mko kama mmefika basi nafasi ni yenu, kama sivyo tutawapa wale wa Amani Group nafasi waweze kutumbuiza.
Na unaona hata mmoja wapo yualia kabisa, mmoja wake yualia, mmoja wake analia kwa sababu kutokana na hiyo chanjo. Na pengine niweze kujiunga na katibu katika Wizara ya Mifugo kitengo cha mifugo katika wizara hiyo ya kilimo, Henry Mutai, utueleze mbona mko hapa Majimboni, ni nini haswa mnafanya? Jana sikukuona kule katika ule mkutano mwingine, naona leo uko hapa, tueleze ni nini haswa?
Tumekuja hapa siku ya leo kwa sababu ya kuadhimisha siku ya kitaifa ya mambo ya jibwa, mambo ya rabies, ugonjwa ya mbwa ambaye pia tunajua kwamba inadhuru binadamu. Kwa hivyo hii ni siku ambayo ni ya muhimu sana na lazima kama nchi lazima tuadhimishe kwa sababu inaadhimisha kote duniani. Tumechagua sehemu ya Kwale kwa sababu tunajua kwamba wamekuwa wakifanya kazi nzuri kuhamasisha wananchi kuhusu ugonjwa wa rabies ama kichaa cha mbwa, na katika takwimu zao tunaonyesha kwamba kitaifa natakana tupunguze hiyo ugonjwa tufikie 70%, na tunaona hapa sehemu za Kwale tuko 54%, na nataka tuendeleze hii kampeni tuhakikishe kwamba tumetimiza hiyo 70% ambayo inatakikana katika kote duniani.
Kwani kwa hivyo Kwale kichaa cha mbwa ama ugonjwa wa kichaa cha mbwa umechacha. Je, inamaanisha kwamba Kwale mbwa wengi ama shida ni nini haswa?
Zote tunajua kwamba mbwa ni mnyama ambaye tunaishi na binadamu, na kwa hivyo tunataka tuhamasishe watu wa sehemu hiyo kujua kwamba wakati wanaishi na mbwa lazima wao pia wamechanja mbwa zao kuhakikisha kwamba haiwezi akaleta magonjwa, hasa hii ugonjwa wa kichaa kwa binadamu. Kwa hivyo ni ya muhimu kwamba tuhamasishe wananchi wa Kwale.
Swali langu linaweza pia tuweze kuona hao baadhi ya mbwa ni wapi. Pengine dalili za kichaa cha mbwa ni zipi? Kwa sababu wengine katika kuna zile dhana ambao ukiumwa na mbwa pia wewe utabweka ukiwa mgonjwa. Je, dalili ni gani hasa?
Vile umesema, hiyo ndio dalili za mbwa, na ile mbwa imeshashikwa na kichaa. Ukishaumwa basi unaanza kubweka, unaanza kukaa kama mbwa kwa sababu unaiga ile mambo, kwa sababu ile ugonjwa inatokana kwa mbwa. Ile mambo utafanya ndio mambo kama ya mbwa.
Kwa hivyo ukibweka ndo afa ama ndo utatibiwa?
Aitakane wakati ume umwa na mbwa lazima uende hospitali kwa haraka, kwa sababu ukianza kuona kwamba unaanza kuhisi your nervous signs yako inaanza kwenda juu, unaanza kuwa na wasiwasi, kushtuka na kuwa abnormal, ufanye mambo kama kibinadamu. Kwa hivyo hiyo ndio unaanza kuona kwamba umekuwa na symptoms, lakini ya muhimu ni kwamba ukiumwa na mbwa lazima ukimbie hospitali ukapate matibabu kwa haraka.
Asante. Wacha tuone haya baadhi ya maumbwa, sijui amepelekwa wapi. Pengine pia niweze kuzungumza kijana, tuweze kuzungumza. Leo umekuja kufanya nini hapa? Naona umeleta mbwa wako, sija akaniuma nikabweka na mimi. Pengine utaanza kwa majina.
Kwa majina ni Mwanzia Msembi kutoka hapa Shimba Hills. Ndio, mimi nimekuja kuchanjua mbwa yangu kwa ajili ya kuzuia ugonjwa wa kichaa. Ndio.
Ushaona mbwa na kichaa wewe?
Hapana, lakini huwa mara nyingine huwa wanapitia mbwa, unaona wanakuja wanadunga, wanauma mbwa nyingine alafu wanapita.
Haya, asante. Maumbwa wamejificha, unajua kuna mvua hapa. Hebu toka kidogo angalau tuone mpiga picha wenu. Huyu ni hilo ni baadhi ya ni jibwa hilo. Je, nikakosea Kiswahili, hilo ni jibwa ama ni mbwa ambaye ashapewa chanjo? Na kuna mengi tangu asubuhi. Zoezi hili limeweza kuanza majira ya mapema, ambapo tayari wengine baadhi yao mbwa wao washapewa chanjo, lakini nilisubiri pia angalau niweze kuona paka, kwa sababu hata nashindwa pia kwamba paka pia sijui kama ana kichaa cha mbwa. Nimeambiwa kuna paka hapa kifupi. Hebu mbona mmefungia kwa gunia? Kuna huyu paka. Daktari, pengine utueleze paka pia ana kichaa cha mbwa ama huwa akiumwa na mbwa ndo anakuwa na kichaa? Tujaelewa.
Paka anaweza kusambaza ugonjwa wa kichaa cha mbwa kwa sababu yeye pia waweza kukuuma. Wanyama wote ndio haswa wale wa kuuma kama paka, mbwa lazima wachanjwe.
Kwa hivyo lazima paka wako akiwa nyumbani ni apelekwe kwa chanjo, usije akakukwangura ama ni kwa kukuuma peke yake ndio unaweza kushikwa na hicho kichaa cha mbwa.
Kuangura kwa sababu break, ngozi ikivunjika itabidi uweze kupata usaidizi wa haraka, sababu ngozi imevunjika na pengine mate ambayo iko na kichaa cha mbwa au damu. So wakati wote wanyama wetu ambao wanaweza kuuma ni vizuri wakichanjwa. Na tafadhali nilikuwa nataka tuonyeshe tu wasikilizaji ile barua ambaye kadi ambaye mtu katibu mkuu ameshika kadi ambaye mtu ambaye amechanja mbwa wake ataweza kupewa, na kila mwaka akirudia hiyo chanjo inajazwa ili kujulisha wanasheria na hata daktari yule ambaye atakuja kuangalia mbwa wako aweze kujua chanjo gani ilipewa, tarehe gani na siku ya kurudia ni lini.
Pengine mna takwimu mbwa wangapi nchini? Mna takwimu zozote mnaweza kadiria?
Wakati mbwa walihesabiwa mwaka, I mean, wanyama walihesabiwa mwaka wa 2009, mbwa hawakuhesabiwa. Ile kitu tunafanya ni kufanya estimate kwa kila boma, kwa kila watu saba tunasema wanaweza kuwa na mbwa moja. Hiyo ni estimate ambayo tunafanya, lakini tunahimiza ya kwamba counties wanaweza fanya hizo kutarakiri, I mean, kufanya idadi ili tuweze kujua. Lazima Wakenya waelewe ya kwamba kufanya pet ownership inasaidia na imedokumentiwa, inaonekana inapunguza stress ama magonjwa ya moyo. Kwa hivyo Wakenya lazima waendelee ku own mpaka, ku own mbwa na kupata hata kama ni aquarium, na wataendelea kuimarisha maisha yao. Naam.
Tambua muda haupo. Umesikia paka pia anaweza kukusababishia wewe ukiumwa na paka kichaa cha mbwa utakipata. Kwa hivyo inamaanisha unafaa uwe makini zaidi unapokuwa na mifugo, na kuna haja ya wanyama hawa. Wanasema kwamba inapasa kila mwaka paka, mbwa na hata punda, kwa sababu wana meno, waweze kupewa chanjo, ama wanyama hao waweze kupewa chanjo ili angalau waweze kusipate changamoto za kuwa na kichaa cha mbwa ambacho ukiumwa utabweka na utakufa. Haya, turudi kwenu studio.
Sasa Nicky Gitonga labda ametuambia kwamba ukiumwa na mbwa unabweka. Je, kuna wale watu ambao wakiona watu wanakuwa waoga.
Kuna mbwa mmoja.
Wale pia nao Hassan wamekuwa wameumwa na mbwa. Kuna yule mtu akiona watu wengi naye anakuwa mwoga.
Sasa sijui kama
Anakunja mkia, kwa yule pia atakuwa naye aliumwa na mbwa, maana sio kubweka pekee. Lakini imeweza kunifurahisha, anasema kwamba kwa nyumba jitahidi uwe na mnyama, uwe na paka, uwe na mbwa ama hata samaki.
mtazamaji na akiwa
Nasaidia kwa afya yako mwenyewe wewe ndani ya nyumba.
ukiwa naye basi uhakikishe anakuwa ni mwenye kupelekwa katika chanjo iwapo watakuwa wale hao madaktari hawatokuwepo kuwa wenye kuja kumchanja. We mwenyewe ufanye juhudi zako umpeleke kwa afisa wa afya ambaye anaweza kumchanja. Unaona baadhi ya mbwa pale wameshachanjwa sasa wanajitikisa tu.
Lakini kinachoshangaza ni kwamba paka amefungwa kwenye gunia.
Naam, sasa huyo
Akitoka naenda yule, utampatia chanjo ukimkuta mbali sana. Uwe naye karibu.
mtazamaji
Lakini mimi nimefurahi kwamba nimeweza kujifunza kwamba japo unaitwa chanjo ya mbwa ama inaitwa kichaa cha mbwa, hata paka na punda kinamfika.
manake wote wanyama wanaweza wakakukwaruza ama kukuuma ili nawe uweze kupata ugonjwa huo na huenda ukabweka kama anavyosema.
Umefuga?
Unafuga? Unafuga mnyama gani?
Mimi sifugi. Bado sina yoyote.
Upende wanyama.
Tutapunga unyunyu kidogo mpenzi mtazamaji, lakini tutakurejelea baada ya muda usiokuwa mrefu. So, taarifa za Sema na Citizen zinaendelea baada ya muda usiokuwa mrefu.